TV na hapa tuko La Bombonera Stadium ambao kuna mchezo umemalizika dhidi ya Yanga na Namungo na Yanga kuibuka kwa jumla ya mabao 3-1. Na hapa niko na shabiki wa Yanga ambao wametoka kuangalia mchezo huo. Kwa majina unaitwa nani?
Ramadhani Haruna.
Ramadhani Haruna.
Ndio.
Tathmini ya mchezo wa tathmini kwa ufupi ya mchezo wa leo.
Tathmini ya leo sisi Yanga kama Yanga malengo yetu ilikuwa ni pointi 3 kwa sababu tunavyofahamu kama Kolo alipoteza jana na kama Kolo kapoteza, sisi muhimu ni pointi 3. Tumeipenda performance ya wachezaji wetu na majeruhi ya Khalid Aucho, ila Shwaboy yupo ataziba pengo.
Kipindi cha kwanza mmetoshana nguvu, kipindi cha pili mmekuja mmescore. Unaona udhaifu ulikuwa wapi kipindi cha kwanza mkashindwa kuscore, then kipindi cha pili mmekuja kuscore?
Tulikuwa tunawaangalia kwa sababu Yanga ni klabu kubwa. Na Yanga tumetoka kwenye mechi mbili kubwa na muhimu. Tumetumia nguvu nyingi. Kwa hiyo tulikuwa tunawaangalia vijana. Wamecheza vizuri kipindi cha kwanza, hatujapata goli. Tumerudi kipindi cha pili, tukaamua kwenda kufunga ili tukapumzike. Tumefunga goli 3, tunamshukuru Mungu.
Pengo la Diarra umeliona leo?
Pengo la Diarra lipo siku zote. Ipo na Metacha, tuna imani msimu ujao tutakuwa tupo naye, atapumzika.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua pengo lake limeonekana. Yaani ukitaja watu ni kawaida, mapengo yao kuonekana.
Khalid Aucho.
Yeah, limeonekana.
Asante sana.
Asante.
Haya. Ni mashabiki wa Yanga hawa wakitoka kuangalia mchezo huu wa Yanga dhidi ya Namungo hapa, nikitafuta mshabiki mwingine wa Yanga hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Rikana Modesta.
Lekano Modesta.
Ila sio shabiki wa Yanga, ni mpenzi wa mpira.
Ni mpenzi wa mpira.
Yes.
Kutoka hapa.
Nakaa hapa nyumbani Chamazi.
Leo umeenjoy na mpira?
Ya, mpira umechezeka tumeona. Mtani kafaa vizuri.
Kafanya vizuri.
Yes.
Ubora wa Yanga leo ulikuwa wapi?
Ubora wa Yanga ni hali ya uzoefu, uzoefu wa Yanga tofauti na Namungo. Kwa hiyo Namungo na Yanga hawezi kushindana kwa chochote kile. Kwa hiyo ubora wa Yanga umeonekana uwanjani. Ila kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuwepo pale katikati kama Aucho, pengo limeonekana, ila kilichosaidia ni uzoefu tu wa Yanga.
Okay, shukrani. Hawa ni mashabiki wakiendelea kutoka kwenye banda umiza la Bombonera Stadium. Sisi kama Kilwa Online TV tuko hapa tunatafuta mashabiki wa Yanga lialia, tufanye naye interview hapa kidogo. Mashabiki wa Yanga naona hapa. Mwingine wa Dar es Salaam Africans ambao leo wamepata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Namungo. Mchezo na ulionaje? Tathmini fupi ya mchezo.
Kiukweli mchezo ulikuwa mzuri. Kipindi cha kwanza walifanya kama wametukamata, kipindi cha pili tukageukia kama kawaida yetu. Kipindi cha kwanza tunakuachia ucheze, kipindi cha pili tunatafuta matokeo. Ndio kama hivyo, tumepiga bao 3, ngoma imeisha, tunakuja kupumzika.
Unadhani kipindi cha kwanza mlikoma wapi kuscore goli?
Kiukweli kwa mechi ya kipindi cha kwanza, kwa sababu unajua tena timu nyingi tunacheza kwa kujuana. Sasa sisi kama sisi Yanga tunacheza bwana, tunacheza kipindi cha kwanza tunawaangalia kwanza. Tukishawaangalia tukija kipindi cha pili tunajua madhaifu yao yako wapi na sisi tufanyeje tupate goli.
Leo pengo la Pacome umeliona?
Kiukweli kabisa Pacome bwana zua zua, yule binadamu ni hatari.
Hebu mzungumzie kwa ufupi Pacome.
Pacome kwanza anadribble mpira vizuri, kwanza pasi nzuri, kufunga naye yuko vizuri. Ndio maana hata sisi akiwa Pacome pale kati, sisi tunacheza mpira mzuri kabisa. Kwa sababu pasi ikienda kwa Max ikirudi kwake anajua jinsi ya kuitengeneza na watu.
Khalid Aucho doctor.
Huyo baba ndio hata usiseme. Japokuwa leo Shua Boy kidogo kipindi cha kwanza aliumba, lakini kipindi cha pili kidogo kama alikaa vizuri.
Je, Didi Diarra si skill protector?
Baba wewe, huyo ndo roho ya Yanga kusema kweli.
Kwa hiyo kwa mfano Diarra akimaliza mkataba na akaondoka Yanga mtakuwa katika hali ngumu?
Kama hiyo kazi ya engineer. Yule mwenyewe Diarra Yesu alikuwa tumjui. Engineer akamtafuta alikwenda kumtafuta mpaka sasa hivi yuko pale. Na naamini hata akiondoka atakuja mwingine zaidi yake, kama mfano kama Mayele. Tulisema Mayele alipoondoka na sisi tutakwama wapi? Kimekuja kitu kingine. Max, Pacome, nani Gwede, mambo yanaenda sawa kama kawaida.
Mechi inayofuata mnacheza dhidi ya EF ambayo mlipoteza kwenye mzunguko wa kwanza kwa bao 2-1, na hii mechi mnachezea Chamazi. Hii mechi wewe kiufupi mnaionaje, mnaweza kupata tena matokeo?
Kila mtu anacheza kwake. Kama alitufunga 2 kwake, sasa tusikilie hapa kama mkono kama nini 5G itaenda atapigwa 5G. Hana ujanja kwetu sisi bwana, sisi ndio klabu kubwa bwana. Hamna klabu yenye matokeo mazuri kwenye vilabu vyote Tanzania zaidi yetu sisi.
Hii inajenga taswira gani kuelekea kuwania ubingwa wa NBC Premier League? Naona mpo kwenye mbio za kuchukua ubingwa. Mpinzani wenu alipoteza dhidi ya Tanzania Prisons. Sasa hivi kuna gap kubwa. Mnaona bado mnaweza kutetea ubingwa wenu?
Kiukweli bwana, ingekuwa kama sheria inaruhusu wangetupa tu mapema. Hamna anayetufikia bwana. Kama Simba yenyewe pale mchomeke nchomeke, hamna kitu mwana. Ubingwa wetu tu mwaka huu.
Asante sana.
Ya, asante.
Haya.
Yanga wamegoma kuongea. Tuko hapa La Bombonera Stadium, sisi kama Kilwa Online TV na kuletea matangazo mubashara, update mbalimbali za kimichezo. Kabla hujasubscribe, ingia mjini YouTube, andika Kilwa Online TV then subscribe. Tuko na mmiliki hapa wa stadium hii La Bombonera Stadium. Tuko na mmiliki hapa. No bebe.
Poa.
Mzima Kabisa.
Mzima. Yeah.
Wewe timu gani?
Mi Yanga.
Wa Yanga. Umeenjoy leo?
Nimeenjoy sana.
Kitu gani ambacho kimefanya leo umeenjoy sana?
Kwanza hivyo kufunga funga magoli alipoingia umeona? Ai, hatari Yanga balaa.
Mchezaji gani aliyokufurahisha? Huyu ni mmiliki wa La Bombonera Stadium hapa uwanja unanilia kuonesha mpira hapa, tuko naye napiga naye stori mbili tatu. Sisi kama Kilwa Online TV tumekuletea update mbalimbali hapa. Kabla hujasubscribe, nenda mjini YouTube andika Kilwa Online TV then subscribe. Jina langu ni Hassan Hamza. Asante.